Na kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa limeidhinisha kujadiliwa kwa mswada unaolenga kuzipa afueni familia zisizojiweza kifedha kutoka kwa changamoto za kifedha wakati familia zinapojaribu kupokea miili za jamaa wao zilizozuiliwa kutokana na bili za matibabu. Mswada huo uliopendekezwa na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kirinyaga, Njeri Maina, unalenga kuzishurutisha vituo vya afya kama vile hospitali kutozuiliwa miili ya waliofariki kutoka kwa familia chochole. Mswada huu umefikishwa bungeni kwa mara ya pili, hii ni baada ya kutofaulu mara ya kwanza.
Ninapendekeza tuunde sheria ambayo itahakikisha kwamba mtu akifariki hawezi kuzuiliwa kwenye hospitali, ama mtu akiwa na akipata matibabu alafu ashindwe kulipa bill hazuiliwi kwenye hospitali. Na mimi nasema ya kwamba sio kosa kuwa maskini hapa Kenya. Na mimi nashughulikia hustlers wa pale chini. Manake wakati mwingi unapata ya kwamba kule mashinani, hata Kirinyaga County tumekuwa na kesi nyingi sana, watu wakifariki unakuta hospitali wanakataa kupea familia mwili ili waweze kuulaza. Lakini mimi najua ya kwamba sio eti watu wanakataa kulipa. Tunajua ya kwamba watu wengi hapa Kenya hawana ile bima ya kushughulikia health facilities ama kuweza kujikimu na kulipa bill za health. Kwa hivyo mimi naomba na nimeomba committee ya budget ipitishe hiyo bill, ilete pale bunge ili tuweze kujadili kama wabunge na tuweze kuhakikisha kwamba tunaunda sheria. Manake sisemi ya kwamba watu wasilipe hospitali. Mimi naomba mtu kama hawezi kabisa kulipa hospitali aweze kuachiliwa, kama mtu wao amefariki na hawezi kulipa kabisa waweze kuachiliwa. Nilifadhaika sana kuona ya kwamba hiyo bila kuweza kupata support on the first attempt, lakini mimi manake lazima nitetee watu wangu pale wa Kirinyaga County na Kenya mzima, watu wa hapa chini kabisa ama ambao tunaita hustlers. Ndio maana nimerudi tena na nikakuja kusukuma. Na mimi ninawaomba wabunge tuangalie sheria ya Kenya na pia judiciary. Upande wa mahakama umesema ya kwamba ni hatia kuzuilia mtu hospitalini kama amepona ama amefariki. Kwa hivyo kama legislative arm of government, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunaunda sheria ambayo itakuwa ina support judiciary yetu ama mahakama ambazo zimefanya uamuzi ya kwamba ni hatia.